Na leo tumemfikia bwana mkubwa wa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi inatawaliwa na Zohari au Satani. Sayari hii iko katika mbingu ya saba na malaika wake anayoangalia ni anaitwa Kafaihili. Siku zake ni Jumamosi mchana na Jumanne usiku, na nyota zake ni mbuzi na ndoo. Sayari hii ni nyeusi iliyochanganyika na weupe na hupita nyota zote kwa miaka 2 na katika sayari kwa miaka 30. Dua ya kusoma siku ya Jumamosi ni ya Fatah ya Radhaki mara 101 saa ya Zohari. Unachukua mchanga mweusi unasomea surati Falaki na surati Anasi na surati Ikrasi na unampiga adui yako kwa mchanga huo usoni. Mafusho yake yanaitwa Amaitun Asaila, ambayo yako kama rami nyeusi na ina harufu kama mvuje. Inahusika na nini? Sayari hii inahusika na mambo mabaya, kutenganisha wanandoa, kuharakisha majeshi vitani, kukusanya zana za vita, kuvunja kitu wala ujenzi hautimii, shughuli yoyote hufifia, na ni siku mbaya kuanza jambo lolote la heri, labda jambo baya kama fitna, kugombanisha na kufanya ugomvi. Fanya yafuatayo siku ya Jumamosi ambayo inatawaliwa saa ya Zohari. Ni siku ya kupiga maadui, kufanya dhuluma, na anayesafiri siku ya leo upata ghalika na kuangamia. Usivae nguo mpya bila kukata kwenye ncha. Usipofanya hivyo nguo itaungua na moto au kuliwa na panya. Usichanganye vitu wala usishirikiane na mtu yoyote. Usijumuike katika watu wawili. Usizini, usiingie kwa wakubwa, usinunue wala usiuze kitu, usitoe kitu mkononi mwako, usianzishe shari kama vita. Jihadhari, usimkalie mwanamke kwa sababu hautopata kitu wewe na yeye. Sawa sawa. Usipande mbegu, italiwa na wadudu. Usianze kazi yoyote ambayo unaitegemea kufanikiwa. Ni siku nzuri ya kufanya fitna tu. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yanahusiana na sayari na nyota na mambo mbalimbali kabisa. Haya utapata mengi na utapata mwendelezo wa mambo mengi sana. Cha kufanya, subscribe chaneli yetu ya Mbui Chawagi au Kapilima Production. Nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbui Chawagi Dawa za Asili. Nenda TikTok kama Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Nenda Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88. Lakini njoo Gongo la Mboto mwisho dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Njoo ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Na hii tutakuwa na mlolongo wa kuchambua au kufuatilia elimu hizi zinazohusiana na mambo haya mbalimbali, na pia tutaandaa vitabu vyetu ambavyo vitawasaidieni katika mambo mbalimbali. Unatakiwa ufahamu siku inatawaliwa na nani, malaika, jini na kadhalika, na haya yote nitaendelea kuyaleta hapa. Cha msingi ninachokuomba wewe, endelea kunifuatilia, endelea kuniunga mkono. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalume wa miti Tanzania.